Jua tu kwamba ilikuwa tu ni bahati yao. Nikiangalia uwezo wa Bongo Movie ulikuwa uko poa, uwezo wa Bongo Flava zetu ulikuwa poa, ila ni bahati yao.
Tumeona hapa katikati kwamba nyie Bongo Flava mlikuwa mmeingiza wachezaji 18 uwanjani mpaka ikasipelekea refa kusimamisha mpira mpaka akawapunguza. Nini ilikuwa ni ndio mbinu zenu hizo?
Labda tuseme meza pia nanyi iko makini, hata refa pia yuko makini, kwa sababu tunapoanza mpira anatuhesabu na tunapoingia anahesabu. Kwa hiyo refa, hii bana ni kazi ya refa kwamba haiko makini, haiko makini.
Tunakata rufaa.
Refa hakuwa makini au nyie ndio hamkuwa makini?
No, kawaida nikizungumza mwaka 1992 China waliingia ziingia timu tatu, shewa, lakini ambaye alipewa adhabu ilikuwa ni refa. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kosa la refa na meza pia kosa.
Kwanza hongereni sana mchezo.
Asante.
Labda unafikiri ni kitu gani ambacho kimewafanya mpaka leo hii muweze kushinda?
Mimi niseme ni mipango, kwa sababu tulianza kabla kujifua, na ukicheki ile game wengi tulipania, na ndio maana tumepata huu ushindi.
Labda ushindi wenu mmeupata kutokana na madhaifu ambayo yamejitokeza kwa wapinzani wenu. Unafikiri kwamba ni madhaifu gani ambao walikuwa nao?
Tuseme kwanza mpira ni ushindani, na asiyekubali kushindwa si mshindani, si ndio? Na siwezi nikazungumzia sana kwamba wale labda walikuwa na mapungufu. Tuseme tu ni kujipanga tulivyojipanga toka siku za nyuma tulipopata taarifa, na niseme na mwamko wa watu. Si unajua kuna kauli hata Mrisho Ngassa anasema ukiwa uwanjani zile kelele za mashabiki pale nje ndo zinakupa wewe kidogo, yani kujituma kwamba nisiwaangushe wale jamaa pale nje.
Labda una kipi cha kuambia sasa vijana wote ambao ni mashabiki zenu wa Bongo Movie?
Mimi nasema Bongo Movie inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, na mimi niseme hadi kupata hilo goli hilo, na ukicheki goli lenyewe limefungwa na captain mwenyewe ambaye ni mimi. Hilo goli limefanywa mipango, na niseme bwana, sisi kama Bongo Movie tuko vizuri kikazi, kisanaa, hata kimchezo. Leo ndo tumeonyesha kwamba tuko vizuri.
Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka mkapelekea kuandaa haya mashindano?
Sisi tulitaka kudumisha tu upendo kwa sababu katika umoja wetu wa wasanii hapa Tunduma kulionekana kuna utengano kidogo baina ya waimbaji na sisi waigizaji. Kwa hiyo tulipokaa kikao wakasema ili tudumishe upendo tuweze kuungana, tuanze na hii kwanza, tufanye hii mechi, tutaka ashinde yoyote yule, lakini sisi tunachodai sio, hatusemi tu kwa sababu tumeshinda, sisi tumefurahi kwa sababu tumeungana nao, tumedumisha upendo.
Na huu ushindi unauzungumziaje?
Labda mimi naweza kusema ni ushikamano, kwa sababu sisi walitushtukiza kwanza, walituambia siku mbili kabla ya mechi, lakini ndani ya siku mbili sisi tumefanya mazoezi ya kutosha, na japokuwa kuna wengine waliingia uwanjani wakiwa majeruhi, lakini mshikamano, unajua sisi waigizaji tukiambiwa serious tunakuwa serious kweli. Kwa hiyo sisi ule userious wetu katika uigizaji tumeutumia katika mpira, tumeshinda.
Na hii mbinu unaizungumziaje, hii mbinu chafu ambayo ilikuwepo wa Bongo Flava waliingiza wachezaji 18 uwanjani?
Mimi nafikiri labda walisi wako China, kwa sababu China ndo kawaida yao wanazidisha wachezaji uwanjani, lakini nashukuru kwa sababu sisi tukiwa uwanjani tunakuwa tuko busy. Nashukuru watu wetu ambao walikuwa nje waliweza kulitambua hilo wakarekebisha mapema, ushindi ukapatikana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.